Badala ya kuzungumzia mambo mema ya Tanzania, namna ya kuzungumzia mambo ya climate action, tuzungumzie mambo makubwa ya uviko 19, wanazungumzia swala la ndugu Mbowe anavyofanyiwa, wanazungumzia swala la demokrasia Tanzania. Na sisi tulishasema waziwazi bayana kabisa, yaani namsihi tena, limenijia kichwani hapa, nimsihi rais achane na hili swala la Freeman Mbowe hili. Halijengi heshima kwake, halijengi heshima kwa Tanzania, halijengi heshima kwa dunia, halikuzi utu wa Tanzania, halikuzi utu wa demokrasia nchi. Achane na swala la Freeman Mbowe. Anasema funika kombe mwanadamu apite. Masuala ya Mbowe haya ni mambo ya kisiasa tu. Tangu tarehe 21 ya mwezi wa saba mpaka leo, panda shuka, na ndio hata kesi haijafika katikati. Wachane nayo, haina tija kwa uhai wa Watanzania. Tukae chini tuzungumze mambo makubwa. Kwa hivyo rai yetu sisi, haya yote yaliyopo, nimezungumzia swala la uviko 19, swala la sukari, swala la maji, swala la umeme, swala la bidhaa za petroli, hata mafuta ya kula ni shida, ni kupanda kwa gharama za maisha, mzunguko wa fedha ni mgumu sana, hali ya uchumi ni ngumu sana, na wanakuambia economics is the study of the people, how they earn their living, how they maintain their standard of life. Kote huko hali ni mtete sana. Rai yetu kwa moyo wa dhati kabisa, bila hiana yoyote, vyombo vyetu vilivyowekwa vifanye kazi yake kwa misingi ya kisheria na misingi ya taaluma zao. Tutumie hata katiba tulionayo ilindwe. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Sheria zifanye kazi yake, wataalamu wafanye kazi yao, wawape viongozi sasa takwimu, viongozi wazungumze kwa maarifa, kwa takwimu walizopewa na wataalamu wao. Viongozi sio viongozi tu kujitokea huko, kwa sababu hapa kuna crisis kubwa sana ya leadership, kubwa sana. Na unapofikia kwenye crisis kubwa ya leadership kiasi hiki, yatupasa rai yetu kwa ndugu rais na wengine, tuwe na meza ya mazungumzo, tuwe na mjadala wa kitaifa kuhusu migogoro hii. Ukienda kwenye elimu migogoro, ukienda kwenye afya migogoro, ukila ni wapi ambako pako salama, nchi itaongozwaje? Kwa hivyo hata inamwonea huruma tu, kila siku ataamka huku mgogoro huu, akiamka huku mgogoro huu, akiamka huku mgogoro huu, akiamka huku labda msongo wa mawazo anasema mawaziri wake nonsense, akiamka huku mgogoro huu, akienda huku mgogoro huu. Sasa unamwonea huruma tu, na kwa kumwonea huruma tuwe na meza ya mazungumzo, tushauriane. Na sio tu nasema swala la wanasiasa, hapana, ni swala la nchi. Tuzungumze wa Tanzania, tuwe na mjadala. Tulishai kusema na tunarudia tena, tuzungumze ili tutumie midomo yetu, iwe midomo yetu inagonga kwenye mioyo yetu ya kumuona mioyo yetu ikigonga, unasikia mapigo ya moyo ya mama Tanzania. Hivi nikiuliza kiuhalisia, maji ni tatizo, ndilo hilo. Njoo kwenye mgao wa umeme, ndio tuko hapo sasa hivi na migogoro yote ya mambo ya umeme na mengine tunafanyaje kwenye masuala haya ya umeme? Halielezeki. Unasikia waziri yuko hale huko, yuko nyumba ya Mungu, naye anazungumza mambo yake kuhusu mambo ya umeme hayo, sijui wafanye namna gani, wapande washuke. Mambo ya umeme, tunafanyaje kuhusu umeme huu? Kila siku ni kubahatisha. Tunakumbuka 2013 nikiwa bungeni pale, waziri mwenye dhamana akasema sasa umeme ni mwisho na tutakuwa tunauza umeme nje huko. Na mwezi wa saba, tarehe ilikuwa ni siku ya Jumatano huko, sijui kunakumbuka tarehe, sijui kwa 16 ngapi, akasema hatutakaa tena, basi tufanye haya mambo ya matatizo ya umeme. Leo hii tuko wapi ndugu zangu? Swala la umeme tuko wapi? Alafu hebu tujiulize, na naomba waandishi wa habari na Watanzania tutafakari, hivi kweli kwenye mgogoro huu wa maji huu wa hapa na hali ya water management, hivi bado mradi wa Stiegler's Gorge bado upo? Mradi wa bwawa la Nyerere upo? Serikali ijitafakari upya, ushauri wa kawaida tu, ijitafakari upya. Huo mradi huo ni una walaki ni mkubwa. So wamesema watafungua mwakani, sijui Januari, Februari. Hawawezi, nakwambia hawawezi. Na mgogoro ni mkubwa, na hiyo walikata miti zaidi ya milioni 3 na kitu huko. Huo mradi hawawezi huu. Maji hayo yako wapi? Mgogoro mkubwa wa maji huu. Stadi iliyofanyika mwaka 71 ndio unakuja kuifanyia kazi leo, miaka zaidi ya 50 iliyopita.
Sasa ni uongozi. Yote haya tunazungumza ni uongozi, na yote haya yanahusu katiba. Katiba. Tumesikia kamati za bunge la Ulaya jana wanajadili kuhusu masuala ya ndugu Freeman Mbowe, wanajadili kuhusu uchaguzi wa Tanzania, wanajadili kuhusu vyama vya upinzani kunyimwa vibali vya kufanya hata vikao vya ndani. Uliona weekend ile hii juzi hapa mwishoni mwa wiki huko Meatu, kamanda wa polisi wa Meatu anasema kuna tishio la ugaidi, kwa hivyo hakuna kufanya mikutano, kukusanyika, kuna tishio la ugaidi. Lakini ugaidi unaonekana tu kwa vyama vya upinzani, sio kwa CCM. CCM polisi wapo wanasaluti, wanapiga, wanawalinda kufanya mikutano ya hadhara, lakini swala kikao cha ndani kuna ugaidi, tishio la ugaidi. Alafu ni swala uongozi tu. Unajua ukishasema kata kama ugaidi ungekuwepo, ukishaanza kusema ugaidi ugaidi, unaonyesha wale magaidi kweli wajitokeze nao wanataka watambuliwe kwamba wapo, hayo matukio yatatokea. Hii ni taaluma tu ya majanga. Sasa wazawa humu ndani ndio sababu watu wakina Bakhresa na wengine huko wakapewa na maeneo ya kulima miwa, alafu viwanda vidogo vidogo. Ukienda miwa huko Kigoma huko imejaa, ukienda maeneo mengi tu Morogoro huko, namna gani ya kuwezesha viwanda vidogo vidogo? Yani kwa tumeshindwa kujitosheleza kwa sukari ngonjera ni ile ile, tunashindana sasa, nani sukari nunuliwe wapi, sukari nunuliwe wapi? Tumekosa management, tumekosa uongozi kwenye hili. Na hili linaloendelea huko ni fedheha kweli, wala halitakiwi kuwa kwenye rekodi. Na kauli aliyotoa rais, Mheshimiwa Rais, kwamba kauli ya waziri wake wa kilimo alisema ni nonsense. Sasa kama umeshafikia hadharani kwamba wanaokushauri hawana uwezo, wanafikiria kwa kutumia midomo yao na sio mioyo yao, basi fukuza, dissolve your government. Hutakiwi kwenda hadharani na kulialia tu. Hapana. Unaonyesha leadership kwamba mimi hapa na wanaonisaidia tunaofanya kwa pamoja tumeshindwa kuwahudumia wale tunaotakiwa kuwahudumia. Kwa hivyo tunatoa rai kwa kweli, fedheha hii. Na ndiyo hapa sasa umparanganyiko huu, ugonjwa huu, huu ugonjwa huu, huu mparanganyiko huu, huku kutokuelewana huku, ndipo katiba mpya inapoingia. Tunapozungumza katiba mpya, ndio uhai wa taifa, ndio ya kuonyesha uongozi, nani anamwajibisha nani, na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa hivyo ni swala la katiba, sio swala jepesi jepesi, swala la katiba. Haya, angalia katika historia ya Tanzania, nani anamsikiliza nani? Miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alisema kwamba tumefikia hatua sasa, na akaagiza wizara yenye dhamana na nishati wahakikishe wanapunguza tozo kwenye mafuta, petroli na diesel na bidhaa. Aliagiza rais. Rais ameagiza. Leo hii bei ya petroli lita moja jiji la Dar es Salaam shilingi 2510. 2510 haijawahi kufikia katika historia ya Tanzania. Na huyu hapa rais ameagiza ondoeni hizo tozo, na akaagiza akawaambia Watanzania ni chief comforter, licha ya kwamba ni chief commander, ni chief comforter, ndio mfariji mkuu wa nchi yetu. Akawafariji wa Tanzania kwamba tozo hizi zipunguzwe kwa sababu zaidi ya nusu ya fedha zote hizo za 2500, zaidi ya 1200 ni tozo tozo tu hizi, EWURA sijui tozo sijui wapi, REA tozo, vipi, tozo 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 tozo, viko vingi vingi humo ndani tulishawahi kuvisema. Na sio kwamba ni kwamba eti soko la dunia limepanda, ni tozo. Sasa tozo kwenye miamala ya simu watu hoi bin taabani wanalia. Tozo kwenye mafuta mpaka lita moja inakuwa shilingi 2510. Hapana jamani, hili ni swala la kukosa uongozi, ni janga hili. Na unajua mafuta yakishapanda, mwa kweli. Kuna mama moja jana alikuwa ananiambia mfuko moja wa nini, mfuko moja wa pumba hii ya kuku ilikuwa wakati wa serikali ya awamu ya tano ilikuwa shilingi elfu shilingi ngapi? 11,000, sasa hivi sijui shilingi 26,000. Wanaofuga kuku.
Njoo kwenye mchele, njoo kwenye unga wa kawaida wa sembe, njoo kwenye bidhaa zote. Umeshapandisha mafuta, kila kitu bei juu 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 juu. Sasa Comforter in Chief amesema bei zishuke, walio chini yake hawamtii rais. Rais ni kauli ya rais, sio ya James Mbatia. Punguza na tusema zile tozo ziondolewe, hawamtii. Sasa na ni kweli, unajua mama, wakati mwingine huwa samani nishai kusema tunamuita.